Wakati hiyo tunapigana, sisi ndio tunaendanga hasara. Tunaenda hasara kwa familia zetu, kwa majirani zetu, kwa wale wako karibu na sisi, kwa watoto wetu, hata kwa biashara zetu tunaenda hasara. Kwa sababu saa hiyo huwezi ukafanya biashara, kwa sababu kitu yenye unataka, unahitaji kwa huyo rafiki yako, kwa huyo unaona ni mbaya, kwa huyo mnapigana na yeye ndio unahitaji kwa hiyo wakati. Sasa kwa sababu hamko pamoja, mambo yote inaharibika. Kama ni unga ulikuwa unanunua bei rahisi, inaongezwa bei kwa sababu hazipatikani kwa urahisi. Kama ni mboga haipatikani kwa urahisi, kwa sababu wenye wanaletanga ni majirani wako, ni wao marafiki, lakini mumeanza kufurugana. Lakini wale tumechagua, anaenda kwa shamba, anachuna mboga yake kwa shamba, matunda yake anatoa kwa shamba, hata pengine vitu zile mnakula zinatolewa kwake kwa shamba, mnakuja kuuziwa bei kali, kwa sababu wao hawapigani. Wao hawapiganangi, wanakaanga kwanza pamoja sana na raha sana. Wanaenda kuongea huku wakisema, hapo ulijaribu na mimi mara nyingine nitajaribu. Kwa hivyo tusipigane kwa sababu ya watu wengine. Sisi wenyewe marafiki, majirani ndio tunasaidiananga. Wakati uko na shida, wakati mimi nako na shida nakuja kwako, wakati uko na shida unakuja kwangu. Huwezi ukaona huyo huko kwako akifanya nini? Ai, huwezi. Na mimi nasema kwa sababu ni ukweli, huwezi. Lakini jirani yako anakuja, anakusaidia, wewe unamsaidia. Wacheni tukae tu na hiyo upendo. Wacheni tusiharibu mambo yetu kwa siku moja ama siku mbili. Tunakaa miaka 5, siku mbili ama moja inaharibu miaka 5. Kwa nini tufanye hivyo? Wakenya, tukae pamoja, tukae kwa amani. Wakati wa uchaguzi ukiisha, tutaendelea tu kukaa pamoja na tufanye biashara pamoja na maisha yetu yaendelee vizuri. Asanteni Wakenya. Najua tutabadilika na ninajua tumebadilika saa hii.